Hello, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Karibu tena katika chaneli yetu pendwa. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, na tunamwamini Mungu na tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo utazipata mahali ulipo, sokoni, supermarket, dukani, tiba rahisi. Naona leo nitafundisha jinsi ya kumkomesha adui anayekukosesha amani. Adui, wakati mwingine katika maisha tunakuwa na maadui. Adui hataki usonge mbele, hataki ufanye kazi, roho mbaya anakuchafua, anakuchongea maneno mabaya kwa bosi. Sasa kawaida adui unapomchekea unaweza ukajikuta unakufa, kwa sababu akipata nafasi, na mara nyingi mtu anayekumulika mchana ndio anayekuua. Tena bora adui wa kimya kimya kuliko anayekuonyesha. Sasa leo nitafundisha remedy jinsi ya kuwakomesha adui ambao wanaharibu maisha yako. Na kuna wengine ni wa kimya kimya, wanashangaa mambo yanaharibika, hujui nani amekuharibia. Nilishafundisha jinsi ya kutumia kitunguu saumu uweze kumuota. Sasa leo nitafundisha dawa kwa ajili ya kumkomesha adui. Utatakiwa uwe na karatasi nyeupe kama hii. Haina mistari kabisa, plain. Utatakiwa uwe na permanent kalamu nyeusi kama hii. Halafu utaandika majina ya maadui wanaokosesha raha katika maisha yako, katika biashara yako, katika familia yako, kwa watoto wako. Hata kama wako 10, waandike wote. Utaandika. Hapa natoa mfano. Permanent nyeupe, nyeusi, karatasi nyeupe, marker pen permanent. Haya, utaandika majina. Huu ni mfano wa majina maadui ambao wanakukosesha raha kazini, nyumbani, katika ujirani, mahali popote. Halafu utaikunja kwa triangle. Triangle sana pembe tatu. Hakikisha majina yaangalie kwa nje. Yaani unapokunja namna hii majina yaangalie, yaani ukiyaona hivi unayaangalia. Triangle, pembe tatu. Halafu utachukua glasi yako, weka mchanga, mchanga ambao ni mchafu. Kwa mfano unaweza ukachota sokoni mchanga, weka mchanga mwingi. Kopo yangu kidogo ina maandishi, huu ni mchanga. Halafu utachukua haya majina yazike ndani ya huu mchanga, weka kabisa yasionekane. Tayari nimeshazika haya majina, nimeyaingiza ndani ya huu mchanga, hayaonekani tena. Utamuomba Mwenyezi Mungu, E Mwenyezi Mungu, tazama watu hawa ambao umewaumba wananikosesha raha mimi mwanao. Sina amani, sina furaha, sikai kwa muda wote na msongo wa mawazo. Ninakuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya ardhi na mavumbi, kama nilivyowazika ndani ya mchanga, basi ardhi ikapate kuwameza hivyo hivyo, wakapate kuwa mavumbi. Kumbuka mpendwa mtazamaji, binadamu wote tumeumbwa kwa udongo. Sasa huwezi kupambana na udongo, ipo siku utakufa, utarudi katika udongo. Sasa ufe katika miaka miema na miaka 70. Kuna mstari mmoja katika kitabu cha Isaya, miaka yetu ni miaka 70 na ikiwa tuna nguvu ni miaka 100. Lakini ukitaka kufikia umri huu miaka 70, miaka 100, lazima utumie sana sheria ya nguvu za ulimwengu, umuombe Mungu sana na uepukane na majanga mbalimbali, uchokozi usiokuwa na sababu. La sivyo unaweza ukajikuta unaishi miaka mifupi sana. Ukishamaliza kumzika, siku ya kwanza utaombea mchanga, na siku ya pili na siku ya tatu. Siku ya tatu utachukua mfuko wa nailoni mweupe. Kumradhi. Mfuko ambao unaonyesha mpaka ndani hivi. Mfuko mweupe wa nailoni. Chukua huu mchanga, mimina ndani ya huu mfuko, halafu toka nje ya nyumbani kwako. Toka nje ya nyumbani kwako, nenda ukauzike. Ikiwezekana uzike makaburini ama uzike popote pale. Kumbuka umeombea ndani ya siku tatu. Unamwomba Mwenyezi Mungu asubuhi mara 7 na jioni mara 7. Unawataja na majina yao mmoja mmoja, watu wanaokosesha furaha. Halafu ukishauzika huu mchanga, sema asante Mwenyezi Mungu, watu hawa wametoweka, wamerudi katika mavumbi kama huu mchanga ulivyo. Ukiweza kauzike makaburini ama kauzike popote pale, lakini isiwe eneo la nyumbani kwako, mbali na nyumbani kwako.
Baada ya hapa, subiria nguvu za universe uone zitakavyowafanya. Watapata mapigo haya matatu, mojawapo. Usije ukashangaa huyo aliyekuwa anakuchukia akawa kichaa kabisa, kichaa wa kuokota makopo. Asipokuwa kichaa, ataugua magonjwa ambayo hayaonekani. Yes, alitaka wewe upate matatizo. Sasa haya matatizo yatamrudia yeye. Asipougua magonjwa ambayo hayaonekani, basi atapata ajali mbaya. Na uhakikishe uwe hujawachokoza ili universe isije kukurudishia wewe. Hakikisha wao ndio wao wameanza kuchokoza. Baada ya hapa utaona nguvu za kutumia mchanga kwa ajili ya kuharibu maadui zako wote wanaokuharibia maisha yako na wanaokuchokoza. Na nikukumbushe kwamba tunatibu magonjwa sugu. Magonjwa sugu, na kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 nitaanza kufundisha katika grupu ya WhatsApp. Unachotakiwa kufanya ni kulipigia simu ili nikuunge, na kutakuwa na gharama za kulipia. Unaweza ukalipa kidogo kidogo, ukikamilisha ndio ninakuunga. Na mwingine hataki kuungwa katika grupu, unataka nije nikufundishe mimi mwenyewe, kuna gharama za kuniita uliko. Nakuja na kufundisha ndani ya wiki 2, mwezi, unakuwa umeshaelewa. Lakini pia nitafundisha magonjwa yafuatayo. Dawa, utakufundisha jinsi ya kutengeneza na kutibu. Nitakufundisha jinsi ya kutafuta wateja katika mitandao, katika maredio na kwa kutumia banners, sticker. Na sticker hizi banners au mabango, kuna sehemu ya kuyaweka ambayo yatakuletea wateja wengi sana. Hizi biashara za matangazo nijifunza jijini Kampala, nina uwezo mkubwa sana wa kufanya matangazo. Utajifunza kutengeneza vidonda, kutibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Utatibu na kutengeneza dawa wewe mwenyewe, lakini kwa wanafunzi walioko ndani ya grupu, utajifunza kutibu uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe wa sentimita 7. Kama unazidi mgonjwa anatakiwa amalize dozi 2 kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Ugumba, matatizo yote ya kizazi, mirija kuziba, homoni zilizovurugika. Utajifunza kutibu magonjwa yote ya zinaa, kaswende, PID, syphilis. Kwa muda wa wiki 2 mgonjwa anapona kabisa. Utajifunza kutibu uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee wanaoziba mkojo, na matokeo yake ataanza kuiona ndani ya siku 3. Njia ya mkojo itaanza kufunguka polepole, lakini mgonjwa huyu atatumia dawa kwa muda wa wiki 4. Utajifunza kutibu appendix, hernia, mshipa wa ngiri. Utajifunza dawa za kushusha pressure, kushusha kawaida, kushusha sukari inakaa kawaida kabisa, yani normal. Kama iko juu sana ni dozi ya mwezi mmoja, wiki 4. Kama iko kawaida sana, labda iko 150, chini ya 100, hiyo ni dozi ya siku 10. Utajifunza kutengeneza na kutibu, na dawa sio za kuchimba, ni dawa ambazo utazipata sokoni tu. Utajifunza kutibu moyo uliopanuka kwa sababu ya presha, dozi ya wiki 8, miezi 2. Utajifunza kumtibu mgonjwa wa stroke aliye paralyze kwa sababu ya presha, dozi ni miezi 2. Utajifunza kutibu magonjwa ya macho, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Utajifunza kutibu nguvu za kiume kwa wanaume. Hili ni janga kubwa sana sasa hivi. Utajifunza kutibu magonjwa ya kinywa na meno, fangasi za mdomo, fangasi za fizi, meno yanayouma na kutoboka, tonsils, matezi ya kooni yale. Utajifunza kutibu pumu, asma kwa muda wa wiki 3. Utajifunza kutibu mafua sugu, allergy ya mafua kwa muda wa wiki 1. Utajifunza kutibu kikohozi sugu kwa muda wa wiki 2. Utajifunza kutibu mifupa, magoti, mgongo na maungio, arthritis, rheumatism, uric acid iko juu. Utajifunza kutengeneza dawa za mvuto wa biashara, mvuto upendo na kila mtu. Lakini pia utajifunza kutengeneza dawa za kumtuliza mpenzi, limbwata, popote, na tunatuma popote duniani. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.